Maafisa wa halmashauri ya NEMA na wenzao wa kaunti ya Nairobi wameendeleza msako dhidi ya vilabu na maeneo ya ibada kufuatia ripoti za kelele kupita viwango haswa nyakati za usiku katika baadhi ya maeneo.
Na msako huu katika maeneo ya KAwangware, Kilimani ukilenga kanisa maarufu kwa ibada zake za Kesha ndani ya maeneo ya makazi.
Na mwanahabari wetu Ode Francis anaarifu zaidi.
Ni msako ambao sasa umezua gumzo katika mitaa ya Nairobi baada ya serikali ya kaunti ya Nairobi kuamua kukabiliana na wanaozua kelele karibu na maeneo ya makazi.
Mimi kama mimi nafanya kazi usiku, narudi asubuhi. Hii asubuhi nikifika inafaa nitulie, nirudi kazi ya asubuhi jioni. Hii kelele ya mzee hatuwezi lala.
Usiku wa kuamkia leo, maafisa wa kaunti ya Nairobi walifika maeneo ya KAwangware na mtaa wa kifahari wa Kilimani.
Places of worship, they are making a lot of noise. And when you look at the number of people in the church, in the religious establishment, they are so few. Surely, do you need to make that noise to the neighbors? How will they be attracted to the gospel if you are already making them annoyed because of the high levels of noise?
Wananchi wanalia. Unaona, kuja uangalie. Unaona ile umati yote iko pale nje? Unaona hiyo umati yote iko hapo nje?
Msafara wa maafisa ulielekea KAwangware ambapo kanisa hili lilipatikana likiwa linatumia vipaza sauti ambavyo viliwakera wakazi.
Ingia kwangu. Kuja uingie kwangu nikufungulie. Kuja. Tuwezi lala.
Kelele zilizotoka hapa zilikuwa ni za kiwango ambacho hakijakubalika kisheria.
Huwa hatufanyi mikesha wakati wowote, isipokuwa tu ni leo ndio tumefanya, lakini hata hatudisturb watu.
Katika eneo hili la burudani KAwangware, iliwalazimu maafisa wa kaunti wakiongozwa na waziri wa mazingira Geoffrey Mosiria kuchukua vifaa vya muziki na kuondoka navyo, wakisimamisha muziki papo hapo.
Most of these churches are competing. It's like they are trying to attract more members to the church by playing loud music so that it can get to their residents to be attracted to the church. But instead, it has become a public nuisance.
Waliokamatwa wakifikishwa kituo cha polisi cha Kamukunji huku zoezi hili likiendelea. Naam, kifaa hiki ndicho kifaa ambacho kinatumika kuweza kupima uzito wa sauti katika maeneo ya burudani. Wale ambao wanatumia sauti ambayo inapita desibeli 35, basi kaunti ya Nairobi ama maafisa wa kaunti ya Nairobi wanakuja na kifaa hiki kisha wanakukamata. Kwa hivyo fuata sheria. Ode Francis, Runinga Citizen, Nairobi.